Mpira ni mchezo wa hadharani, sisi sote tumeona, pamoja na kwamba tumefungwa goli mbili, lakini vijana wamecheza, wamejitahidi kwa kweli na wameweza kucheza mpira, wameonyesha makosa madogo madogo ndo yametuadhibu. Na siku zote unapocheza na Giant ukifanya makosa wao wanatumia makosa. Tulijaribu kutengeneza nafasi nyingi, tumejaribu kuforce sana, lakini tulishindwa kuscore, lakini na masinia wao walipata nafasi chache wamezitumia. Kwa hiyo all in all tumepoteza na tunaangalia mechi ijayo.
Kwa jinsi ambavyo mmefanya usajili wa kikosi chenu, maingizo mapya ambayo leo yamecheza, mmeridhishwa namna walivyocheza na Ibrahim FC?
Kiukweli ni kwamba sisi tumeridhishwa sana na uchezaji wa wachezaji wote waliopata nafasi ya kucheza leo, na hata mwenyewe unaona bado na wengine waliokuwepo nje pia nao ni wazuri pia vile vile. Kwa hiyo tumeridhishwa na tunaamini kwamba tumefanya usajili mzuri, lakini la pili tunaamini benchi la ufundi limefanya kazi yake vizuri, lakini pia tunaamini wachezaji wameshika vizuri maelekezo ya walimu. Tunaamini mechi ijayo tunaweza tukatoka na pointi 3.
White Mapesa, mambo vipi?
Bwana, good sana, good sana.
Dakika 90 zimekamilika, amepata ushindi wa mabao 2-0. Ushindi huu kwenu wananchi unamaanisha nini?
Sio unamaanisha tu nini, hizo ni mbio za ubingwa na tunaenda kutetea, na hii ndio mechi ambayo walikuwa wanaiamini sana, bado ya kwao mikononi wale makolo ambao ndio wapinzani wetu. Lakini kikubwa zaidi tumevuna pointi 3 na wachezaji maingizo jipya yamefanya vizuri, nikimzungumzia Msonda na Aucho leo pia alianza mpaka akamaliza, amecheza vizuri, amefanya vizuri, ndio mategemeo yetu ya kuwasha taa kimataifa.
Na kwa upande wako Farid Musa, tunaona kama mechi ilimkataa siku ya leo. Unadhani kipi hasa pipi kinazidi? Maana tumeona watu wakiwa wanasema kwamba Yanga anafanya mazoezi magumu kweli kweli, mechi imemkataa Farid Musa. Unadhani kwa kuingia kwa Musonda mechi ilikubali kwa asilimia ngapi?
Licha tu ya Msonda, lakini katikati Mudathir ya haya, kama uliweza kufuatilia game, tulikuwa tunacheza kama tuna defense. Teacher akaona amuingize Sure Boy kwa ajili ya kupandisha mipira, lakini upande wa Faridi Musa pia game kama unavyosema ilimkataa, lakini haikumkataa kivile kutokana na formation jinsi alivyokuwa anacheza. Yeye alikuwa anacheza kama namba 11, lakini ukiangalia upande mwingine wa Kibwana alikuwa anapanda, lakini kutokana na winga ambazo zilikuwepo nzuri za upande wa Namungo zikawa zinampa pressure. Kwa hiyo akirudi ku defense anakuta huku kwenye gap lake tayari kushaumba. Zile pasi ambazo alikuwa anapiga ni fyongo ambazo zimeonekana kama kuteleza, ni kitu cha kawaida kwa mchezaji tu, mpira unaweza ukakataa, lakini atarekebisha wiki inayokuja. Kimataifa tutacheza vizuri.
Mechi inayofuata ni dhidi ya US Monastir. Kwa matarajio yako na aina ya usajili ambao wameufanya katika dirisha hili dogo, unadhani Young Africans ametimia katika idara zote na anaenda kufanya vizuri katika mashindano ya CAF Confederation?
Naam, naam. Kitu kikubwa zaidi ambacho tulikuwa tunatarajia kukifanya katika benchi la ufundi, moja kwa chini ya Nasri Ndabi ambao pamoja na kazi tulitaka kuwapata wachezaji ambao wanaweza kafiti katika gap zote za uwanjani, nikimaanisha midfield pamoja na striker na line and back. Lakini ukiangalia safu ya kwetu ni nzuri kuliko maelezo. Ina maana tuna wachezaji ambao wanaweza akatupa matokeo ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Na kwa upande wa Tunisia kwetu sio wageni, tumekuwa kama wenyeji, tulifanya maajabu na tutaenda kufanya maajabu kupitia kocha huyu huyu. Ndio.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Tuzidi kuiunga timu mkono, tuzidi kuunga mkono timu yetu. Sasa hivi tunaingia kimataifa, lazima tuwe wamoja, tusianze makundi makundi kama sasa hivi unaona kuna migogoro ya hapa na pale ya SportPesa na hawa ndugu zetu waliodhamini. Tuachane na mambo hayo, tuombee timu yetu dua ili iweze kufanya vizuri, tuweze tukavune pointi 3, na baada ya hapo tutakuja kuvuna zingine hapa, then tuangalie robo finali tuweze kufanya vitu vizuri. Lakini hapa nyumbani tumeshafanya vizuri na tunaendelea kufanya vizuri, tupo juu kileleni, tuna pointi 6 za juu. Baada ya hapo tutazidi kufanya vizuri ili tuweze kutetea makombe yote ya nyumbani na pia kimataifa tufanye vizuri, angalau tuweze kufika hata finali au nusu.
Kweli kweli, na wanashangwe kweli kweli baada ya kupata matokeo hayo dhidi ya Namungo. Tunapiga wawili watatu hapa. Iko vipi wananchi baada ya kupata hayo matokeo? Vipi?
Ushindi mwendo ni ule blaza, hamna kupoteza. Blaza.
Pia ubingwa unaona mtu wa sawa, maneno labda mazuri kwa nyumba. Mimi nikushukuru sana. Bado tupo Benjamin Mkapa, klabu ya Yanga wakiendelea pia kuzungumza na kutoa maoni yao klabu yao kupata matokeo.
Poa sana, yani tuko vibe vibaya mno.
Naona shangwe limezidi kweli kweli. Ndio hili shangwe baada ya kufunga Namungo kila siku.
Yani sisi ndo kila siku hatuna, yani tunaingia kwa shangwe na tunatoka kwa shangwe.
Kiwango cha wachezaji wako vipi, umelizika kabisa?
Tuko vizuri, ila Aziz Ki amezaliwa upya. Tunaomba tumfanyie birthday. Aziz Ki amezaliwa upya.
Mtoto kazaliwa upya.
Aziz Ki amezaliwa upya.
Yule ukisikia fundi wa mpira Stephane Aziz Ki, fundi wa mpira.
Yani yule ndiye fundi.
Yaani yule pale unamchukua Messi.
Jamani, tunaomba Yanga tupewe siku yetu ya Aziz Ki.
Sikiliza. Yule pale unamchukua Messi,
Tunasema.
Waambie hivi kama vipi watupigie kombe letu kabisa, sisi tushamaliza.
unamchukua Messi, unamchanganya na Ronaldo, unamchukua Mbappe, au sio bana?
Ndio.
Unampata Aziz Ki.
Sawa.
Ishi nayo hiyo.
Asante. Niko pia na mlimbwende mwingine. Mambo vipi?
Safi vipi?
Safi. Mbio za ubingwa rahisi au bado ngumu?
Yaani nasemaje? Wasipoteze muda TFF, watugee tu kilichokuwa chetu basi tumalize.
Yaani kwa maana hiyo mnataka uwe mabingwa kabla mjamaliza ligi?
Tushamaliza mpaka hapo, wewe unaonaje?
Unapata wapi ujasiri huo?
Wana 63 na 69, kuna nini tena?
Ndio. Mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru na wewe.
Sawa sawa. Yes, ni mashabiki wa klabu ya Young Africans wakiendelea pia kufurahia baada ya kupata matokeo ya mabao 2-0 kutoka kwa Namungo. Hii ni Data Sports na mimi naitwa Nicholas John kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia Data Sports. Bye bye.